Harakati za Bongo.
Mambo vipi?
Poa, mambo?
Kwema kabisa.
Kwema.
Kimya nini jamani? Kimya nini?
Uzazi nalea baba. Nalea.
Okay. So tutegemee nini? Maana ni muda mrefu sana. Kwa mtoto anaendeleaje sasa hivi?
Okay, mtegemee wimbo mpya kutoka kwangu mwezi huu wa 12 mwishoni. Nimefanya collaboration na Recho Kizunguzungu. Yeah, tunategemea kuachia nyimbo yetu mwezi huu wa 12 mwishoni. Nafikiri wiki ijayo tutaachia. Yeah.
Kwa hiyo hii project ndio itakuwa project yako kwanza baada ya kujifungua.
Yeah, hii ndio itakuwa project yangu ya kwanza.
Maisha ya mtoto, familia yakoje?
Maisha yako poa, namshukuru Mungu. Mwanzo ulikuwa mgumu lakini nikaja nikazoea, naona fresh.
Ugumu ulikuwa wapi?
Eh?
Ugumu ulikuwa wapi?
Unajua sijawahi ku experience kulea. Yeah. Kwa hiyo when it comes umezaa na unatakiwa kulea, inabidi usacrifice maisha yako yote. Na unajua sisi wasanii tushazoea maisha haya unayoona hapa. So muda kama huu mwanzo ningekuwa niko nyumbani nimechill na lea, lakini namshukuru Mungu mwanangu sasa hivi ameendelea, amekuwa kidogo. So naweza nikamove nikafanya kazi za hapa na pale hapa.
Ana umri gani sasa hivi?
Ana miezi 5.
Ah, umekuza.
Eh?
Umekuza sana ise. So safari ya muziki ndio inaanza rasmi ama unadokoa kidogo afu unarudi?
Hapana, sidoko, yani ndo nimeanza rasmi. Kama nilivyosema mwanzo, tuna ngoma yetu nimefanya mimi na Recho Kizunguzungu na tumefanya video na Ivan na Skana. Inatoka nafikiri next week itakuwa kote. Bonge moja ya ngoma yani.
Ah.
Tayari.
Karibu sana, maana ulikuwa benchi muda mrefu.
Asante.
Wewe utapiga.
Harakati za Bongo.